Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Natumai umeshinda vyema mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye habari za leo katika lugha ya Kiswahili. Hii ni radio ya mashirika ya kijamii CCSCR, Radio Urumuri. Kwanza ni kupashe muhtasari wa habari. Kesi ya wafuasi wa FDU Inkingi iliendelea tarehe 9 Oktoba mwaka 2019, huku kiongozi wa chama hicho Bi Ingabire Victoire akiendelea kuchunguzwa na idara ya upelelezi wa jinai nchini Rwanda, RIB. Wafanyikazi na wahudumu wa afya nchini Rwanda wanalalamikia kutolipwa mishahara yao kwa miezi 3 hadi 6. Ubalozi wa Rwanda nchini Kenya unaandaa siku kuu ya Umuganura tarehe 12 Oktoba mwaka 2019. Kauli mbiu ya siku hiyo ni Umuganura, chemchemi ya umoja wa kujijenga. Warundi wanaoishi nchini Kenya watahudhuria misa ya ukumbusho na kuwaenzi mwasisi wa uhuru Sultani Louis Rwagasore na mwasisi wa demokrasia nchini Burundi hayati Melchior Ndadaye. Hiyo itakuwa tarehe 26 Oktoba mwaka 2019. Nchini Tanzania huko pia wanamkumbuka hayati Mwalimu Julius Nyerere Kambarage baada ya miaka 20 akiwa amefariki dunia. Sherehe za kumkumbuka zitakuwa tarehe 14 Oktoba mwaka 2019. Je, hayati Mwalimu Julius Nyerere Kambarage, Tanzania na Watanzania mwanamwenzi kwa nini? Nchini Kenya, gari pamoja na miili ya mama na mwanawe waliokuwa wamezama chini ya bahari Hindi wametolewa leo, ikiwa ni siku ya 13 waokozi wakizama na kuibuka katika bahari hiyo ya Hindi bila mafanikio. Kwingineko, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ndiye mshindi wa tuzo la Nobel la mwaka 2019. Karibu kwa habari kamili. Kesi za wafuasi wa chama cha FDU Inkingi ziliendelea tarehe 9 Oktoba mwaka 2019 katika mahakama ya Nyanza iliyoko mkoani kusini mwa Rwanda. Wafuasi hao wa chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda kinachoongozwa na Bi Ingabire Umuhoza Victoire waliyakana mashtaki hayo na wanashtakiwa kwa kujaribu kuipindua serikali ya Rwanda, kuhatarisha usalama wa taifa, miongoni mwa mashtaka mengine. Na yote hayo waliyakataa na kudai kuwa kesi zao zina shinikizo la kisiasa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri, na tukisalia nchini Rwanda, Bi Ingabire Victoire Umuhoza anaendelea kufanyiwa uchunguzi na idara ya upelelezi wa jinai nchini Rwanda, RIB. Akizungumza na Sauti ya Amerika hiyo jana, Bi Ingabire alisema kuwa RIB inamchunguza kuhusiana na mashambulizi yaliyofanywa wiki iliyopita katika maeneo ya Musanze na Kinigi. Ingabire Victoire alidinda kuzungumzia maswali aliyoyaulizwa na RIB akisema kuwa upelelezi unaoendelea, kwa hivyo hawezi kusema kitu chochote. Hata hivyo, Bi Ingabire alizidi kukana kuwa chama chake cha FDU Inkingi kina wanajeshi. Bi Ingabire Victoire aliendelea kufafanua kwamba hata kama wako kwa muungano wa P5, kila chama huwa na mpangilio wake. Mwishowe, Ingabire alieleza kuwa ana nguvu na motisha wa kisiasa kutokana na wananchi wanaomuunga mkono kote nchini Rwanda, kutokana na juhudi zake za kuwatetea haki zao.
Tukisalia nchini Rwanda ni kwamba wafanyikazi na wahudumu wa sekta ya afya nchini Rwanda wanalalamikia kutolipwa mishahara yao kwa miezi mingi na kufikia kuwa na malimbikizi ya madeni yanayofikia toka miezi 3 hadi hata 6. Katika hospitali ya Nyamata, madaktari na wafanyikazi wengine waliambia Radio Flash FM kuwa hawajalipwa mishahara yao ya miezi 3 hadi sasa. Siyo shida na ya mishahara tu, bali pia madawa ni haba katika hospitali hiyo ya Nyamata, kama alivyoeleza mkuu wa wilaya ya Bugesera ambaye alidai kuwa udhamini wa sekta hiyo ulisimamishwa, ingawa hakuelezea ni udhamini uliokuwa ukitoka wapi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari. Ubalozi wa Rwanda nchini Kenya utafanya sikukuu ya Umuganura, yani malimbuko, tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka 2019 katika ukumbi wa ubalozi wa Rwanda nchini Kenya. Kauli mbiu ya siku hiyo ni Umuganura, chemichemi ya umoja na jukumu la kujisitiri. Katika barua ya mwaliko iliyotumwa kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, inaelezewa kuwa wito huo umejengwa kwa misingi ya kitamaduni ya Rwanda. Wanyarwanda wote walioko nchini Kenya walialikwa na kuombwa kubeba vitambulisho vyao, lakini pia wale wasio na kadi zao za diaspora wameombwa pia kujiandikisha, huku wakituma majina yao kwa mwenyekiti wa diaspora ya Rwanda nchini Kenya, Bwana Eric, na hivyo basi kufika mapema siku hiyo kwenye ubalozi wa Rwanda ili wapewe kadi zao kabla ya kushiriki sherehe hizo. Sherehe hizo zitafanywa kati ya saa 8 na saa 11 alasiri kulingana na barua tuliyonayo ya mwaliko. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, radio ya halmashauri ya mashirika ya kiraia ya Rwanda, CCSCR. Jamii ya Warundi pia wanaoishi Kenya wanaandaa misa na sherehe za kumbukumbu ya hayati Sultan Louis Rwagasore ambaye alikuwa mwasisi wa uhuru wa nchi ya Burundi, pamoja na hayati Melchior Ndadaye, mwasisi na muhanga wa demokrasia nchini Burundi, aliyechaguliwa kidemokrasia kwa mara ya kwanza nchini Burundi na kuuliwa na majeshi ya nchi hiyo katika mapinduzi ya mwaka wa 1993, miezi mitatu tu baada ya kutawazwa. Ukumbusho huo unaandaliwa kuwepo tarehe 26 Oktoba mwaka huu katika Cathedral ya Nairobi. Kwa mujibu wa barua ya mwaliko tuliyonayo, watu wengi wanatarajia kuhudhuria misa na baadaye sherehe. Wakati huo huo, kunaripotiwa kuwa mpwawe hayati Melchior Ndadaye alifariki mjini Brussels nchini Ubelgiji bila kutajwa chanzo cha kifo chake, ila tu duru zinasema ya kwamba alipatikana amefariki bustanini. Nchini Tanzania pia kunatarajiwa na kuandaliwa kufanywa kumbukumbu kwa mara 20 tangu kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati Nyerere alijenga sera za ujamaa na udugu nchini Tanzania. Watanzania wanamuenzi kama baba wa taifa. Sherehe hizo za ukumbusho wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zitafanywa tarehe 14 Oktoba mwaka wa 2019. Endelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri.
Kenya. Hatimaye gari na maiti mbili za mama na mwanawe zilizokuwa zimekwama chini ya bahari Hindi baada ya kuanguka humo kutoka kwenye feri ya Likoni zimeopolewa leo alasiri, na mji wote ukakumbwa na biwi la simanzi. Msemaji wa jeshi la Kenya Cyrus Oguna alisema kuwa mafanikio hayo ya uokozi yalifikiwa kwa juhudi za jeshi la wanamaji kwa ushirikiano na kikosi maalum cha wapiga mbizi kutoka Afrika ya Kusini pamoja na wahusika wengine kadhaa. Baada ya shughuli hiyo kukamilika, kulifanywa ibada maalum ya wanajeshi na baadaye kukafuatia hutuba za viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambao wote walitoa rambirambi zao kwa familia zilizopoteza wapendwa. Shughuli hiyo ya uokozi ilichukua siku 13 na kuonyesha kilele cha jinsi ambavyo nchini Kenya haki za kibinadamu zinaheshimiwa hata kama mtu amefariki. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ndiye mshindi wa tuzo la Nobel la mwaka 2019. Aliposikia habari hiyo, Bi Abiy Ahmed alisema kuwa hilo ni tuzo la Afrika nzima, nchi yake na yeye mwenyewe. Tunamtakia kila laheri na kumupa pongezi nyingi Abiy Ahmed. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo taarifa za habari kwa leo, na nakutakia kuendelea kuwa na usikilizaji mwema wa vipindi vingine vya Radio Urumuri. Ulisomewa nami Fabian Mwita, na mshukuru mhariri wangu Bwana Lois Mpunga pamoja na mtangazaji wa zamu Bwana Celestine Sebahire. Sina la ziada kutoka kwangu hadi kesho, na kutakia kila laheri. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.